Yes, bana, ni siku kubwa kabisa usiku wa leo ambapo tuzo zinaendelea kutolewa, tuzo za Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara msimu 2022-2023, ambapo tuzo zimekuwa nyingi sana, lakini tuzo kubwa ambayo wengi walikuwa wanaisubiria, tuzo yenye utata, ilikuwa ni tuzo ya mchezaji bora MVP, lakini pia tuzo ya mfungaji bora wa msimu, mfungaji bora wa msimu, ambapo mfungaji bora wa msimu mpaka sasa amepatikana. Waligongana Fiston Kalala Mayele pamoja na Saidoni Manzokiza, na hatimaye tuzo hiyo ilikuwa na utata sana, watu wakiwa wanaamini kwamba nani ni nani, nani anaenda kuchukua tuzo ya mfungaji bora kwa siku hii hapa ya leo, lakini hatimaye tuzo hiyo imebebwa na wachezaji wawili, Fiston Kalala Mayele pamoja na Saidoni Manzokiza. Saidoni Manzokiza akichukua kiatu cha dhahabu pamoja na Fiston Kalala Mayele wakiwa wamefungana kwa idadi ya goli 17, kwa maana kwamba mzizi wa fitna umekatwa. Leo ni shangwe kwa mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wa kikosi cha timu ya Young Africans mara baada ya Fiston Pelerado Mayele kuweza kuchukua tuzo yake ya mfungaji bora, lakini pia mwamba kabisa Saidoni Manzokiza, ambao wote walilingana kwa idadi kubwa ya magoli, goli 17 kila mmoja. Hatimaye tuzo wameondoka nazo, kila mmoja ameondoka na kiatu cha dhahabu, kitu ambacho hakika kimekuwa gumzo kweli kweli. Hapo awali stori zilikuwa nyingi sana kwamba nani anapaswa kuondoka na tuzo hiyo, nani ni Saido ama ni mwamba Fiston Kalala Mayele, kutokana na namna ambavyo sheria zinasema, lakini pia idadi ya magoli yaliyofungwa kwa penati, mengine yakifungwa kwa wengine wakiwa na assist nyingi, ama inakuwaje? Lakini mwisho wa yote hatimaye ule mwafaka umefika na wamekwisha tangazwa Fiston Kalala Mayele pamoja na Saidoni Manzokiza, wote wawili wakiondoka na tuzo ya wafungaji bora, tuzo ya mfungaji bora, tuzo ambayo hakika imezua gumzo kweli kweli, imezua hisia na hakika watu wamefurahi kwa siku hii hapa ya leo. Bado naendelea kudondoshea tuzo, lakini tuzo ya mchezaji bora MVP wa msimu huu wa 2022-2023 wa NBC, tuzo ya MVP ni Fiston Kalala Mayele. Once again, Fiston Kalala Mayele ameondoka na tuzo hiyo ya MVP, lakini pia akiwa amechukua pia tuzo ya goli bora la msimu, huku pia Saidoni Manzokiza akiwa ameondoka na tuzo tatu, akiondoka na tuzo pia ya kiungo bora, vile vile pia akiondoka na tuzo ya fair play kwa msimu hapo 2022-2023. Mambo yalikuwa ni bull bull na bado tuzo zinaendelea, nami pia kupitia Mfalme wa Soka naendelea kukudondoshea hapa hapa, usiondoke.